Mechi hizi ambazo zina ushindani Lwambano, tumekuwa tukiona wale wakongwe wa hizi timu kuzungumza na wachezaji ambao wako ndani ya vilabu kuwalisha sumu ili wanapoenda kucheza wakaweze kupambana. Tukiangalia pale Real Madrid tunaona kuna spirit ya Cristiano Ronaldo ipo mule ndani. Tukija FC Barcelona tunaona kuna ile spirit ya Lionel Messi ipo mule ndani. Unadhani hii leo inaweza ikaongeza ushindani zaidi kwa timu hizi mbili?
Ya, kila mchezaji anatamani kuweza kuachieve vitu vikubwa. Ukiangalia Kylian MBAPPE ni role model wake ni Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anamwadmire na anasema sijaje kufuata nyayo za Ronaldo au kufikia rekodi ya Ronaldo, mimi nimekuja kucheza kama Kylian MBAPPE. Lakini hizi ni kauli ambazo huwa zinazungumzwa, lakini kila mtu anatamani kuweza kutaja kwamba mimi ndio mfungaji bora wa muda wote wa timu fulani, mimi ndio mchezaji ambaye nimefunga mabao mengi kwenye El Clasico. Kama ambavyo tunazungumza hivi sasa, mchezaji ambaye amefunga mabao mengi kwenye El Clasico ni Lionel Messi akiwa amefunga mabao 26, Cristiano Ronaldo amefunga mabao 18. Kila mtu anatamani kuweza kutajwa juu ya hawa wachezaji, na ili uweze kufikia hiyo record, maana yake pia unahitaji kuwa na consistency ya hicho kiwango chako, lakini pia unahitaji kuweza kufanya vizuri, na naamini pia ukienda Camp Nou watu wanakuja kukuonyesha kwenye zile museum. Unajua vilabu vyenzetu vina zile makumbusho yao, Kwa hiyo wanakuonyesha wachezaji ambao wamefanikiwa kwenye hilo vilabu.
Makumbusho.
Kwa hiyo mara baada ya, kwa nini huwa wanafanya vile? Hawafanyi kwa bahati mbaya, huwa wanafanya kwa kuweza kuonyesha sumu, kuweza kuonyesha kwamba hawa waliachieve hivyo. Kwa hiyo hata wewe bado sio mchezaji ambaye umefikia kwenye hiyo level. Kwa hiyo na wewe pia unahitaji kuweza kufikia kwenye hiyo level. Kwa hiyo ni kwenda kukutengenezea deni, kwa maana ya kwamba ukienda kwenye museum ya Real Madrid, MBAPPE anakwenda kwenye museum ya Real Madrid, tayari anakwenda kukutana na UEFA Champions League 4, UEFA Champions League 14. Kwa hiyo wewe hakuna kitu ambacho ni kipi ambacho unaweza kwenda kufanya, na ninatoa taarifa pia, hakuna mchezaji mkubwa kuliko wewe. Raul Gonzalez alifanya kazi kubwa sana, lakini alivyoondoka hakuondoka vizuri. Iker Casillas hakuondoka vizuri. Ili uweze kuondoka vizuri, uweze kuagwa vizuri kama wakina Ferenc Puskas, wakina Alfredo Di Stefano, mpaka uwanja wa mazoezi wa Real Madrid kuitwa jina lako, maana yake unahitaji kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo mchezaji yeye mwenyewe anaanza kujiandaa na kisaikolojia kuweza kuona kwamba nimekuja kucheza kwenye timu ambayo ina thamani kubwa, ni timu ambayo ni kubwa. Kwa hiyo ili niendelee kucheza kwenye hii klabu kubwa, unahitaji kuweza kujitolea. Eden Hazard alisajiliwa kwa gharama kubwa kwenda Madrid, performance yake ilikuwa kubwa, watu wanaambia wamepita wachezaji wakubwa kuliko yeye, hakupata nafasi ya kucheza. Gareth Bale ndiye mchezaji ambaye alivunja rekodi ya usajili ya Cristiano Ronaldo pale, performance yake ilikuwa kubwa kwenye miaka hivi ya mwishoni, hususan kwenye utawala wa Zinedine Zidane, hakupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Real Madrid na FC Barcelona hauchezi kwa sababu ya jina, unacheza kwa sababu ya kile ambacho unakifanya kwenye uwanja wa mazoezi, unacheza kwa sababu ya performance yako ambayo utakuwa unaitoa kwenye hii michezo. Kwa uwepo wa hawa wachezaji wawili wenye majina makubwa, inakuwa chachu kwa hawa vijana kutaka angalau kuweza kufikia, kama sio kwa 100% mafanikio ambayo wameyapata hawa, basi angalau 50% ya walichokifanya Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi kwenye El Clasico pamoja pia kwenye La Liga kiujumla ambacho wameweza kukifanya. Unazungumza Ronaldo ni michezo 438 kafunga mabao 451. Ni performance ambayo ni kubwa sana, kwa maana ya kwamba wastani wa zaidi ya bao moja kwenye kila mchezo ambao amecheza. Ukienda ukiangalia namba za Lionel Messi akiwa na FC Barcelona, ni miongoni mwa wachezaji ambaye ametengeneza namba kubwa sana akiwa na FC Barcelona. Licha ya FC Barcelona kupita kwa maguji wengi, lakini bado mtu ambaye anatajwa kuwa ni nembo ya FC Barcelona mchezaji ni Lionel Messi. Wamepita kina Xavi, wamepita kina Andres Iniesta, wamepita kina Ronaldinho Gaucho, ambao watu wengi walikuwa wanaamini kwamba huyu ndiye mchezaji ambaye alikuwa ni kiburudisho cha wachezaji cha mashabiki wengi wa FC Barcelona, lakini kile ambacho amekifanya Lionel Messi ni kama watu wameanza kumsahau kwamba Ronaldinho alipita pale kutokana na ubora ambao alionyesha Lionel Messi. Kwa hiyo uwepo wa hawa wachezaji kwenye hivi vilabu kuweza kupita vina kwenda kuongeza hamasa ya wachezaji vijana kuweza kupambana ili waweze kwenda kufikia level ya hawa wachezaji. Ndio maana pia ukimsikiliza Lionel Messi kwenye interview yake, role model wake alichokifanya hakuna, yani ni role model wa Lionel Messi, lakini dunia haimtambui kwa maana ya Lionel Messi amekwenda kuachieve zaidi ya kile ambacho yule role model wake aliweza kwenda kukiachieve. Kwa hata hawa kina Lamine Yamal wanaweza kawa role model wao ni Lionel Messi, lakini Ili uweze kuachieve kile ambacho amefanya Lionel Messi, unatakiwa ufanye zaidi ya kile ambacho alikifanya Lionel Messi. Kwa hiyo uwepo wa wachezaji unakwenda kuwahamasisha vijana kuweza kupambana zaidi ili waweze kuwa bora kwa miaka mingi zaidi. Kumbuka utofauti kati ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo na wachezaji wengine bora ambao wamepita ni ile consistency yao. Wanasema bwana
Lugha za
yes, ni kucheza kwa muda mrefu zaidi kuliko wachezaji wengine. Unazungumza Ronaldo na Messi wamecheza kwenye peak kwa zaidi ya miaka 15, wako kwenye ubora wao. Tuzo ya Ballon d'Or kuanzia 2008 ilikuwa zinapishana Ronaldo Messi, Ronaldo Messi, Ronaldo Messi mpaka ambapo alikuja kuingia kati alikuwa ni Luka Modric.
Luka Modric.
Then mara baada ya Luka Modric ikarudi tena kwa Lionel Messi. Kwa unaweza kuona pia ni wachezaji ambao wamedumu kwa muda mrefu. Unazungumza Maradona alikuwa ni mchezaji bora, wazee wetu wanatuambia, lakini hakucheza kwa muda mrefu. Pele pia vivyo hivyo. Unazungumza pia wachezaji kama kina Zinedine Zidane, Ronaldinho Gaucho wamecheza vizuri, Ronaldo de Lima career yake ilibebwa na majeraha ya muda mrefu, lakini ni wachezaji ambao walikuwa na vipaji mali zao, lakini hawajadumu kwenye ule ubora wa muda mrefu. Kwa hiyo unapoona Ronaldo na Messi unaona quality, unaona consistency ya muda wote ambao wameutumikia mpira.
Okay, umezungumzia pia mazao ambayo yamepita pale FC Barcelona, ukamgusia pia Andres Iniesta. Iniesta juzi tu hapa ametangaza kustaafu kucheza mpira wa kulipwa. Pale Hispania, licha ya kwamba ni kiungo ambaye ukienda kwa namba unaweza namba zikakudanganya kutokana na namna pia ya uchezaji wake. Unaweza usione kama ni mtu ambaye anakupa kitu, lakini ni mchezaji ambaye ana manufaa anapokuwa uwanjani. Kustaafu kwake, lakini pia wewe kama Ali Luambano unaweza ukamzungumzia vipi wakati tunaelekea kwenye El Clasico hii ya leo?
Unajua Iniesta miongoni mwa wachezaji ambaye sidhani, sijafanya research, lakini anaweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye ameweka rekodi ya pekee yake duniani. Ashaikuwa mchezaji bora wa UEFA Champions League final, mchezaji bora wa Euro final, mchezaji bora wa kombe la dunia final. Ameshinda pia mchezaji bora kwenye game za ligi hizi ni mara nyingi, Mchezaji bora wa mwezi kwenye ligi mara nyingi.
Mara nyingi.
Kwa unaweza kuona pia ni mchezaji ambaye anakwenda kuonyesha ubora wake kwenye hatua kubwa. Unajua hata Cristiano Ronaldo pia licha ubora wake, lakini kwenye game za final ni mara chache sana kuwa man of the match. Hata pia Lionel Messi kuwa man of the match kwenye mchezo wa finali ni mara chache sana kuweza kuwa, lakini kwa Andres Iniesta ni miongoni mwa wachezaji ambaye yeye michezo mikubwa huwa ndo ambayo huwa anaenjoy kuweza kuicheza.
Iniesta.
Pale South Africa lile goli ambalo alifunga dhidi ya Uholanzi ilimfanya kuweza kuwa man of the match. Euro dhidi ya Italy, nadhani ilikuwa dhidi ya Italy 2008 kama kumbukumbu zangu ziko sawa, kama sio Italy basi ni German ambao alicheza nao kwenye hatua ya finali, ilikuwa dhidi ya Italy ambao Italy waliwatoa German, yeye pia aliweza kuwa man of the match. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni mchezaji wa namna gani kwenye mashindano matatu makubwa zaidi duniani, Euro, Champions League, World Cup, kuweza kuwa nominated kama mchezaji bora wa mchezo. Hii inakuonyesha pia ni mchezaji wa namna gani ambaye aliweza kuwa. Kwangu mimi, kwa hiyo ni ngumu kuweza kumuelezea kwa maelezo, lakini itoshe kusema kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuyafurahisha macho yetu, waliweza kufurahisha fikra zetu kwa watu ambao tunapenda football kutokana na quality ambayo alikuwa nayo, uwezo mkubwa, art ya kucheza. Unajua kuna wachezaji ambao anacheza anatengeneza namba nzuri, kwa maana anafunga mabao, ana assist, lakini art yake ya uchezaji sio nzuri, na ndio maana kwenye miaka hivi karibuni pia kumekuwa kuna mdahalo kati ya Kevin De Bruyne pamoja na Zinedine Zidane. Kevin De Bruyne anatengeneza assist, anafunga kuliko Zinedine Zidane ambavyo alikuwa anafanya, lakini kwenye sanaa ya uchezaji Zinedine Zidane anakufurahisha kuweza kumuona akicheza, kwa maana ya kwamba jinsi ambavyo atapokea mpira, jinsi ambavyo atapiga pasi, jinsi ambavyo atampiga chenga mlinzi, jinsi ambavyo alikuwa na uwezo wa kulicommand lile eneo la midfield kufanya kile ambacho anakitaka kwenye idara ya midfield, na hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo kwenda kupishana naye, kwenda kushindana naye kwenye ile battle. Viungo wengi wagumu walikuwa wanashindana na Real Madrid, Juventus kipindi hicho anacheza hata timu ya taifa, lakini bado aliweza kuwameza Kutokana na ubora wake, ile art ya uchezaji. Kwa ukimwangalia Lionel Andres Iniesta kwenye eneo la namba zinaweza zikakudanganya kama ambavyo umezungumza, lakini kwenye sanaa yake ya uchezaji miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa na sanaa kubwa sana ya kuweza kucheza, lakini mwisho wa siku ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kuisaidia timu yake kuweza kupata matokeo kwenye crucial moment.
Iniesta
Okay, kwa kumalizia Ali Luambano kuhusiana na El Clasico ya siku ya leo, kwa kutazama vijana ambao wanacheza soka kote ulimwenguni, tunaona kina Kylian MBAPPE, kina HALAND, kina Lamine Yamal ambao wanakuja sasa hivi, kina Nico Williams na wengineo wengi ambao wapo sasa hivi kwenye ulimwengu wa soka. Unaona kuja kuvunja rekodi ambazo wameweka Lionel MESSI pamoja na Cristiano Ronaldo?
Ngome inaweza ikatumia pia muda mrefu sana kuweza kuja kuwapata hawa wachezaji, kwa maana kuweza kuvunja hizo rekodi ambazo zimewekwa. Erling Braut Haaland anaonyesha kwamba kwenye eneo la magoli anaweza akafika, lakini kwenye football unahitaji pia kuwa bora, lakini pia unahitaji pia kuwa na consistency. Lakini pia moja kati ya changamoto ambayo Erling Braut Haaland yuko nayo ni kushine kipindi ambacho Kevin De Bruyne na Rodri wakiwepo ndani ya uwanja, ni mchezaji ambaye huwa anashine na anafunga. Unazungumza mpaka hivi sasa kwenye ligi ni mchezo wa tatu hajafunga, na sababu kubwa ni nini? Anakosa huduma kutoka kwa mtu kama Kevin De Bruyne ambaye ana uwezo wa kuanza kufungua ukuta wa wapinzani, ana uwezo wa kupiga key passes nyingi kuelekea kwa Erling Braut Haaland na yeye kuweza kuzitumia. Vivyo hivyo pia kwa upande wa Rodri. Na bahati mbaya zaidi unazungumza mtu kama Kevin De Bruyne anaelekea miaka 30 sasa hizi, maana yake pia umri wake wa kucheza pia nao unapungua. Nazungumza Rodri pia anakuwa anatajwa pia kuweza kuhusishwa na Real Madrid kuweza kusajiliwa, na hawa ndio wachezaji ambao wakiwepo Erling Braut Haaland anakuwa anashine sana na amekuwa akifunga mabao. Hiyo ndio changamoto ambayo naiona kwa Erling Braut Haaland. Hii pia ni issue ambayo ilikuwa pia inazungumzwa kwa Cristiano, ilikuwa inazungumzwa pia kwa Lionel MESSI, kwa maana ya kwamba Lionel MESSI anafanya vizuri kwa sababu nyuma yake yuko Lionel MESSI, nyuma yake yuko Andres Iniesta, nyuma yake yuko Xavi Hernandez, lakini mara baada ya hao watu kuondoka yeye akaendelea. Moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anazungumza kwa maana kwamba amekuwa akiperform vizuri kwa sababu ya uwepo wa mtu kama Andres Iniesta pamoja na Xavi Hernandez, lakini mara baada ya hao wachezaji kuondoka bado akaendelea kujitangaza kwa yeye ni miongoni mwa wachezaji wa namna gani, kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao ni world class player, kwa maana kwamba hata pasipo msaada mkubwa kutoka kwa wachezaji wenzake bado anaweza kuja kutuonyesha kile ambacho yuko nacho. Lakini ukimwangalia kwa upande wa Erling Braut Haaland, moja kati ya changamoto ambayo yuko nayo ndio hiyo, kwa maana kwamba wasipokuwepo wachezaji wawili wa Manchester City ni ana struggle kuweza kupata matokeo. Sio kwa maana kwamba hatafunga, lakini huwa ana struggle kuweza kufunga hizo nafasi. Na unapozungumza Cristiano Ronaldo mpaka hivi sasa bado anaendelea kucheza, Lionel MESSI bado anaendelea kucheza, na kwenye michezo miwili ya hivi karibuni kabla ya mchezo wa leo asubuhi alikuwa ametoka kufunga hat-trick mbili, ametoka kufunga hat-trick mbili mfululizo. Alifunga hat-trick akiwa na Argentina, akaja akafunga hat-trick akiwa na Inter Miami. Kwa bado anaendelea kutengeneza zile namba zao, na kama anaikaribia magoli 900 pia kwa upande wa Lionel MESSI, wakati Cristiano Ronaldo anatafuta mabao 1000 na ukiangalia amebakiza kama mabao 90 kuweza kufikisha mabao 1000. Kwa hiyo na wao pia
Tisini na kama 94 hivi, 93.
yes, wakati na yeye pia, wakati hao kina Erling Braut Haaland wanaendelea kuzitafuta records za kina MESSI na Ronaldo, na wao pia wanaendelea bado kufunga. Hiyo ndio changamoto ambayo unaiona kwa hao wachezaji. Lakini pia issue nyingine ni unajua Cristiano Ronaldo na Lionel MESSI, moja kati ya vitu ambavyo wako navyo ni wale kwanza kujitunza, lakini pia walikuwa na bahati ya kutopata majeraha ya muda mrefu. Ni mara chache sana unasikia kwamba Cristiano Ronaldo anakosekanika kwa angalau labda miezi miwili au mwezi mmoja. Ni ngumu sana, majeraha makubwa yalikuwa hayakuti. Kwa hiyo pia kwa kina Erling Braut Haaland, ili uweze kufikia hauhitaji tu kuwa bora, unahitaji pia Mungu akuepushia hayo majeraha, lakini pia unahitaji pia kuweza kujitunza wewe mwenyewe binafsi, kwa maana kwamba zile starehe za ujana pia zinahitaji ziweze kwenda kupita. Na faida kwa Ronaldo na MESSI, walipita kwenye walimu wa zamani ambao walimu walikuwa ni wakubwa kuliko wachezaji. Miaka hivi karibuni wachezaji wanakuwa ni wakubwa kuliko walimu. Unazungumza Lionel MESSI alishawahi kumwekea kiburi Pep Guardiola, miongoni mwa walimu ambao wanatajwa kuwa wana misimamo, lakini Pep Guardiola kuna vinywaji vya soda ambavyo alikuwa amevikataza kambini, lakini Lionel MESSI alikuwa anakunywa kile kinywaji. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni namna gani ambavyo walikuwa nidhamu yake haikuwa nzuri, lakini ilikuwa ni kwenye eneo la kinywaji, lakini nidhamu zingine kwenye vitu vingine alikuwa anavifuata ipasavyo. Cristiano Ronaldo ameishi kwenye misingi ya Sir Alex Ferguson, miongoni mwa walimu ambao walikuwa ni Muumini mkubwa wa nidhamu. Lakini kwa siku za hivi karibuni Erling Braut Haaland akiondoka Pep Guardiola, mwalimu atakayekuja inawezekana Haaland akawa mkubwa kuliko huyo mwalimu. Kwa atakuwa anajaribu kuweza kulazimisha vitu ambavyo yeye anavitaka kama ambavyo ilikuwepo kwa Kylian MBAPPE wakati yuko PSG, na hivi ndio vitu ambavyo huwa pia vinakwenda kuharibu career ya wachezaji. Kwa hiyo wewe unapoanza kujiona mkubwa, pia hata wachezaji wenzako wanaanza kukutengenezea ego, mwisho wa siku hata kupewa pasi inaweza kuwa ni ngumu, na mwisho wa siku unaweza ukashindwa kufikia vile vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji. Kwa hiyo binafsi ukiangalia kwa wachezaji hawa hivi sasa, yes, wana talent kubwa, lakini kufikia hichi ambacho wamekifanya Ronaldo na Messi inahitaji muda mrefu zaidi kuweza kukifikia, sio jambo jepesi kama ambavyo sisi tunaliona.
Okay, kwa kumalizia, wewe uko upande gani usiku wa leo?
Galacticos, Los Blancos.
Eh?
Ah, Madrid.
Yes.
Sawa bwana, tutoke huko tuelekee pale nchini England siku ya kesho. Mimi nakujua ni the Gunners.
Yes.
Mnaenda kukutana na majogoo.
Kindakindaki. Yeah.
Kesho Liverpool na Arsenal.
Yeah.
Huu mchezo unautazamia vipi?
Ni mchezo mzuri, lakini bahati mbaya ni mchezo ambao umekuja kwenye wakati mbaya sana kwa klabu ya Arsenal. Wanakwenda kumkosa mlinzi wao ambaye ni mhimili kwenye idara ya ulinzi, William Saliba, ambaye alionyesha kadi nyekundu kwenye mchezo uliopita. Hii ni changamoto kubwa. Mbaya zaidi unakwenda kucheza na Liverpool ambao kwa siku za hivi karibuni wanaonekana pia kwenye idara yao ya ushambuliaji wanafunga. Kwenye michezo yote ambayo wamecheza wamefunga bao. Kasoro game dhidi ya Nottingham Forest pekee ambao walikubali kipigo cha bao 1-0. Ndio mchezo ambao hawakufunga bao. Kwa hiyo unaweza kuona pia Arsenal ukitaja safu bora ya ulinzi ya Arsenal, mtu wa kwanza kwenda kummention ni William Saliba ambaye pia anakosekanika kwenye mchezo. Kwenye game dhidi ya Shakhtar, ilikuwa ni Shakhtar Donetsk, Calafiori pia hakumaliza ule mchezo, alipata injury. Kwa hiyo hatujajua mpaka hivi sasa anaendeleaje kuelekea kwenye huu mchezo. Kwa maana unamkosa, kama hali itakuwa mbaya, maana unamkosa Calafiori, unamkosa pia William Saliba. Ni changamoto kubwa sana kwenye idara ya ulinzi wa klabu ya Arsenal. Unakwenda kucheza na mtu kama Luis Diaz, kwenda kucheza na mtu kama Mohamed Salah ambaye amekuwa na uwezo wa kufunga na assist pia. Kwenye game za hivi karibuni amekuwa akifunga na kuassist. Kwenye game iliyopita pia kwenye ushindi wa mabao 2-0 alifunga kwa penalty akaassist kwa Curtis Jones. Kwa unaweza kuona pia ni mchezaji ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana kwenye matukio yote mawili ya kufunga na kuassist. Liverpool kwenye idara yao ya ushambuliaji wamekuwa na ubora mkubwa sana. Arsenal kwa siku za hivi karibuni ni kama nao pia idara yao ya ushambuliaji imekuwa na changamoto mara baada ya kupata majeraha kwa mtu kama Martin Odegaard. Majeraha yao kwenye eneo la kutengeneza nafasi pia limekuwa sio nzuri sana. Mabao mengi ambayo Arsenal wanatengeneza ni kupitia kwenye mipira iliyokufa, hususan kwenye kona, ndio mabao ambayo wameyafunga, hususan kwenye mechi kubwa zote. Mabao ambayo wameyafunga yamekuwa yakitokana na set pieces. Unazungumza kwenye game dhidi ya Tottenham Hotspur ilikuwa ni kona ya Bukayo Saka, Gabriel Magalhaes akifunga. Kwenye game dhidi ya Man City goli la pili nadhani kama sio la kwanza ambao alifunga Gabriel Magalhaes ilikuwa ni kona pia. Kwa kwenye game kubwa Arsenal hawatengenezi nafasi nyingi kwenye open play. Unakwenda kucheza na Liverpool ambayo mara baada ya Arne Slot kuichukua imekuwa ni miongoni mwa timu ngumu sana kuweza kuwafunga kutokana na ubora ambao wako nao kwenye idara yao ya ulinzi. Ryan Gravenberch miongoni mwa wachezaji ambao msimu uliopita hakuwa na hakutupa statement kwa maana kwamba yeye ni miongoni mwa viungo wakabaji bora sana, lakini msimu huu chini ya mwalimu Arne Slot ni kama amezaliwa upya, amekuwa bora sana kwenye idara ya midfield. Virgil van Dijk yule wa miaka kadhaa nyuma iliyopita, yule wa msimu wake wa kwanza na Liverpool amerejea kwenye msimu huu, amekuwa na msimu bora sana. Mwangalia pia Konate, Ibu Konate amekuwa akifanya kazi nzuri upande wa kulia na kushoto. Andy Robertson pamoja na Trent Alexander-Arnold. Tetesi za kuhitajika na Madrid haziji tu kwa mchezaji wa kawaida, zinakuja kwa sababu ni mchezaji bora. Kwa hiyo ukiangalia Liverpool wamekuwa bora zaidi kwenye idara yao ya ulinzi. Ni ngumu sana kuweza kuona kwamba Liverpool wana concede mabao. Na Arsenal hawatengenezi nafasi nyingi kwenye open play wanapocheza na timu kubwa. Kwenye idara yao ya ulinzi Arsenal wanawakosa watu wawili, wanaweza kuwakosa watu wawili ambao ni Calafiori pamoja na Saliba kama ambavyo nimezungumza. Unakwenda kucheza na Liverpool ambao wana create nafasi. Kwa ni mechi ambayo natamani kuweza kuiona kwamba timu yangu ikipata nafasi ya kushinda, lakini kwenye karatasi kiufundi ukiangalia mechi bado naiona iko kwenye favor ya klabu ya Liverpool. Labda Mikel Arteta aje kuja na kitu tofauti kwenye mchezo wa siku ya kesho.
Kwa hiyo umesimama zaidi kwenye karatasi.
Hata pia uhalisia, Liverpool chini ya Arne Slot Wamekuwa na performance bora sana. Watu wengi walikuwa wanaamini mara baada ya kuondoka kwa Jurgen Klopp Liverpool watatetereka, lakini Arne Slot, Slot ball wamekuwa wakiperform vizuri sana kwa msimu huu.
Bwana Ali Luambano ameamua kwenda na uhalisia ambavyo ulivyo. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada zaidi. Bwana Ali Luambano, shukrani sana. Pamoja sana, tutaendelea kuwa naye, mambo ni mengi zaidi tena na jambo naye huyu alinikimbia sasa, nadhani suni nitakuletea jambo langu mimi na yeye. Kwa mpaka kufikia hapa mimi sina mengi zaidi. Nyuma ya kamera ni Raisige pamoja na Nolan JR, langu jina ni Ludovica Gaston. Endelea kubaki hapo hapo kwa habari na matukio mbalimbali.